Mwishoni mwa mwaka 2020, TikTok, Instagram zikimwonyesha kijana wa Jose Chameleone akimrekodi babake, na alikuwa akiomba msaada wa matibabu kulingana na afya ya babake ilikuwa sio nzuri. Of course, video hizo zilienda mbali sana, zikawa zimewaibua wadau mbalimbali ambao waliweza kuguswa na wakawa wameweza kumsupport Jose Chameleone. Tuliona akienda Marekani kwa ajili ya matibabu. Sasa kuna ujumbe ambao ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na ule na kule YouTube ukionyesha kwamba kuna ujio wa wimbo wake mpya ambao wimbo huo wameshirikiana na mtumishi wa Mungu Pastor Wilson Bugembe. Wimbo huo unaitwa Omsamaria. Omsamaria ni neno la Kiganda ambalo linamaanisha Msamaria. Ni mara tu baada ya kurejea nchini Uganda nafikiri ndo ameweza kufanya hii collaboration. Jose Chameleone anautegemea kuachia huu wimbo siku ya Jumapili ya tarehe 23. Kwa hiyo wadau na wapenzi wa mziki mzuri wa Jose Chameleone, ameshirikiana na mtumishi wa Mungu, ni wimbo ambao utakuwa na maadhi ya kumtukuza Mungu bila shaka. Kwa mbali ni kuna hii clip video unaiona hapo, watu wakiwa wako studio wakiwa na vibe. Ni wimbo huo ambao wanategemea kuachia ukisikika. Hutaweza kusikia hapa kwenye hii taarifa kwa sababu ya masuala ya haki miliki. YouTube wanazingatia sana masuala hayo ya haki miliki, kwa hiyo unaweza ukapata strike. Nikuletee siku hii ya leo. Kuna ujumbe mzito ameuandika Jose Chameleone na akiwa ameambatanisha pamoja na vitabu vya Mungu. Ujumbe huu ameuandika kwa lugha ya Kiingereza, so nitausoma alafu jamaa zangu ambao Kiswahili kama kipandi usiwaze, tutaenda pamoja. Ujumbe wenyewe anaanza kwa kusema kwamba may the blessings flow to all clean and good-hearted people who step out of their ways to lift up others so that the Bible preach. Kwamba na baraka zitiririke kwa watu wote walio safi na wenye mioyo mizuri wanaotoka katika njia zao ili kuwainua wengine. Hivyo ndivyo Biblia inavyohubiri. Akasema the good Samaritan, Msamaria in bracket, kwamba Msamaria mwema, Msamaria. Anaendelea kwa kusema refers to the biblical parable in Luke 10 verse 29 to 37 where Samaritan, despite being an outsider, shows a compassion and helps a wounded man, teaching the importance of loving and helping anyone in need regardless. Anasema nikirejea mfano wa kibiblia katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 29 hadi wa 37, ambapo Msamaria licha ya kuwa mgeni anaonyesha huruma na kusaidia mtu aliyejeruhiwa, akifundisha umuhimu wa kupenda na kusaidiana ama kumsaidia mtu yeyote aliye na shida bila kujali. As the world fasts and repeats through Ramadan and Lent, may your hearts be clean now and forever. Thank you, Pastor Bugembe, Producer Case, for sharing your God-given talent with us. Ulimwengu unapofunga na kutubu kupitia Ramadhani na Kwaresma, mioyo yetu na iwe safi sasa na hata milele. Asante sana Mchungaji Bugembe na Producer Case kwa kutushirikisha ama kwa kutumia kipaji chako ulichopewa na Mungu. Kisha anatuelekeza hapa kwamba wimbo tutaupata vipi. Anasema link in my bio na emoji fulani hivi ya furaha. Let's world take this testimony that we love and we glorify God. We glorify God even in tribulation we sing. Linki ipo kwenye bio yangu. Hebu dunia nzima ichukue ushuhuda huu kwamba tunampenda na tunamtukuza Mungu hata katika dhiki tunaimba. Have a blessing week and a fulfilled life ahead. Please subscribe and share the link. God blessing all. Na uwe na wiki njema yenye baraka na maisha marefu mbeleni. Tafadhali share link na Mungu awabariki nyote. Sawa, huo ndio ujumbe ambao alikuwa ameulenga hasa Jose Chameleone kwa mashabiki zake ambao wanaendelea kufurahia uhai wake kwa sababu ya muziki mzuri ama kipaji kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini. Mimi ni Pastor Kadushi PK.